Hapa Kilifi ati unasema two term Kilifi County. Tulikuwa tumesimama mimi na Mheshimiwa Jimmy Jogolo huyu. Jimmy alikuwa pia ni candidate katika chama cha UDA. Lakini lero azamba Jumwa nakupa mikoba. Azambaze Jimmy. Na mimi na maandiko mbele Jimmy, mimi sitakushusha na sitakulet down. Tutashikana na wewe na ndugu zetu hapa Kilifi mpaka tuhakikisha ya kwamba chama cha UDA kimeunda hii serikali ya Kilifi County. Bahani, mimi nina mengi sana ya kuongea na nyinyi, lakini nataka nishukuru chama cha UDA na rais wetu kwa kuutuma ujumbe wote huu hapa kufika hapa Kilifi ili kuja kuhamasisha na kuhakikisha kwamba chama cha UDA kimejitayarisha na kiko imara kupambana na yoyote atakayekuja. Ni ngome ya wheelbarrow sita. Funaelewana? Funaelewana? Bahani, Mheshimiwa Tungule amezungumza maneno ya barabara hapa. Mimi nataka nilithibitishe hilo kwamba ni ukweli yale aliyozungumza. Mimi ni mmoja wa wale watu waliopewa kazi ambazo zinasimamia mabilioni ya mapesa hapa Kenya, na hizi barabara za kwetu ni kweli, hii Ganze na ile Kilifi South ule upande wa ndugu zetu wa Chonyi walikuwa hawana hata alama moja ya barabara ya lami, lakini tangu Mheshimiwa William Ruto ameingia, vile amesema Mheshimiwa Tungule, hizo barabara mimi nikalani halio kivani na hakikishira hazitasimama, zitajengwa na zitaisha. Kule Chonyi kwa mara ya kwanza kutoka hii Kenya iundwe, nataka niwaambie kwa mara ya kwanza, juzi tulipokuwa tunaongea nilikuwa nimemwandikia rais, na juzi nikakaa na waziri na PS, na wakasema rais ameapprove ile barua yako. Kwa hivyo zile kilomita 35 tutaanza na 10 kule Chasimba mpaka Mtwapa Mzambarauni. Achonyi nao mapate noni, mapate lami ni maigo. Yuno rais ni mui. Ndio maana unaamba Rais Ruto ni two term. Lakini hapa Kilifi lazima tubadilishe. Funambaze tano fresh bahani kwa Bahajuma. Ndojo hebu sojo. Raisi ni Hanifu Zamba, gavana, mbunge, seneta. Nikifika haho na malani hakire haho. Niuze kaheri, gavana kulia Zulu ni hani, na raisi kulia Zulu, na mbunge hano Ganze, na MCA wa Sokoke. Mimi nataka niseme ya kwamba sisi hatuogopi. Fuache na alume ya kusita. Na hii kundi hili la UDA, nataka niwaambie safari hii na wala si siku nyingine tena, ni 2027 litaunda serikali ya Kilifi County na serikali ya kitaifa. Baha ni asena. Mimi sina hofu na hilo. Ninaaminia kukala hii Ganze indabadilika na hii Kilifi indabadilika, na Ruto safari atapata kura zaidi ya 80% ya kura zote ambazo zitakuwa zimerejistiwa ndani ya Kilifi County. Funaelewana eh? Baha ni asena. Wacha nione mikono ya Ruto tutam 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 tutam. Arahu ambao manakubaliana nami kala iganze funamba tutam. Hebu ninyosha kwa mikono.
Na mino yangu henda ni vivi, manake yangu ni sano fresh. Ya Baha Jumwa ni nyingahi? Ya Kitini mingahi? Yo line up hiyo mkiona nafikiria kuzazigira. Kisha haha hana SG, hana Timamy, hana Kingi, hana Mvurya. Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana wataweza kweli? Hawawezi bwana, wasijiumize, mlamize fudu na kamna cha kuhabozera. Haya, kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi, na sisi hapa tumesema hata kama tuko kwa broad based, hata kama tuko kwa broad based, hatuna wasiwasi sisi na Rais William Ruto na deputy wake Mheshimiwa Profesa Abraham Kithure Kindiki. Kwa hivyo sisi watu wa UDA tunasema hiyo duo ifanye nini? Iendelee. Ni kweli ama si kweli? Ama watunguleo na ambazi? Tunguleo na ambazi hao duo.
Vizho zhenye Kithure Kindiki, Deputy President.